Nawe na yeye pamoja ndani ya viza vitatu. Viza vitatu hivyo hakuna yoyote aliyetia ufundi wake humo. Alianza kupata riziki yake kwa kutumia kamba ya kitovu, hakutumia mdomo. Alipokuja duniani Mwenyezi Mungu kamtayarishia chuchu ya mama yake imejaa maziwa tele, na akawa yeye anajua moja kwa moja vipi autumie mdomo wake kuvuta maziwa yale. Na alipoanza kuota meno, Mola wake tayari amemwekea namna mbalimbali za riziki, kuanzia nafaka na matunda, maji yako tayari, mimea iko tayari, hewa iko tayari duniani ya oxygen kuivuta yeye, kila kitu kiko tayari. Hatimaye mtu haamini kuwa mwanawe atapata salama ila kwa kumkabidhi wasiotoa mchango wowote alipokuwa anaumbwa katika tumbo la mama yake huko, asiotoa mchango wowote ule. Sasa wanakabidhiwa ulinzi watu. Muislamu akitangaza kauli hiyo na akiyafanya hayo, hakuelewa amesema nini, bali mbele ya Mola wake anasimama kuwa ni mfidhuli mkubwa, yaani kafanya stihizai. Unamfanya Mwenyezi Mungu kama kwamba ni mtoto mdogo vile. Mtoto mdogo nyumbani umezoea kumdanganya, takuletea pipi, takuletea pipi. Na wakati mwingine unamfungia mkono, unamwita hataki kuja, watakaje avae nguo kakaa uchi mbele za watu, hataki kuja. Na we mtu mzima hapo ulipo mbio huwezi kumfukuza, unamfungia mkono, mkono mtupu, hauna chochote, unaambia njoo chukue, njoo chukue, na huku unafanya kama unakula. Mtoto maskini adanganyika, anakuja na akifika unamtia mbaroni. Basi ndio Mwenyezi Mungu naye vile vile unamtamkia la ilaha illa Allah, kisha baadaye kuna vitu vingine umeviitakidi vina uwezo katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu amekataa. Hakuna yoyote mwenye uwezo isipokuwa yeye.